Ukweli ni kwamba kwenye uchaguzi wa Chadema kulikuwa na shida kubwa sana ya makundi. Kwa hiyo yale makundi hayajaisha, bado yapo. Kuna watu hawaamini leo kwamba Lissu ndio mwenyekiti wa chama. Sasa usipokubali kwamba Lissu ndio mwenyekiti wa chama, shida ni hii inayojitokeza.
Okay.
Unaibuka na waraka, unafanya hivi. Na mimi naamini kabisa kwamba hata Freeman Mbowe hakuamini kama anashindwa na Lissu. Hakuamini kabisa.
Kura ziliamua.
Yeye mwenyewe hakuamini. Kwa sababu mimi nimeongea naye mara kadhaa kabisa kwamba mwenyekiti, usiende kwenye hichi kitu, unashindwa huu uchaguzi. Na nikamueleza sababu za msingi kabisa kwamba huu uchaguzi unashindwa. Lakini anapokea taarifa za wapambe, waambia we nenda mwenyekiti, una nguvu, unashinda, unaungwa mkono na watu na umma. Mimi nilikaa na watu wa Freeman, wanamuombea kura Freeman, wajumbe wanamwambia hatumpi.
Se.
Huyo mtu anayemuombea kura Freeman, kijana wake anambia basi yeye usimpe, mimi nakuachia na ugomvi wako, lakini nipe mimi kura, nagombea ujumbe wa kamati kuu.
Eh.
Sasa katika mazingira hayo, na mimi nilimwambia mwenyekiti, Lema anakuja hapa. Nimeongea na Lema, anakuja hapa. Anatoka Canada. Anamuunga mkono Lissu. Huwezi kushinda uchaguzi.